Habari, leo ni siku ya kimataifa ya Kiswahili.
Ni kwa mara ya kwanza siku ya kimataifa kuteuliwa kusherehekea lugha ya Kiafrika na watu wanaoizungumza.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO, Kiswahili imetajwa kuwa miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani.
Hapa katika ubalozi wa Uingereza Tanzania tunaungana na watu milioni 200 wanaozungumza Kiswahili na kuadhimisha siku hii maalum.
Kutumia na kuelewa lugha mama husaidia katika diplomasia na kazi za maendeleo.
Inasaidia timu yetu kufanya kazi kwa pamoja na kuelewana vizuri.
Na husaidia wafanyakazi wetu wa Uingereza kuwa na uzoefu bora katika nchi hii nzuri.
Je, ni neno gani la kwanza ulijifunza la Kiswahili?
Safari.
Jenga.
Hakuna matata.
Lugha ya Kiswahili imetokana na lugha mbalimbali ikiwemo Kibantu na Kiarabu. Ni rahisi kusomeka na vile vile ni rahisi kuiongea.
Na pia maneno ya kufurahisha na ya misimu ya kutumia na kujifunza kama umeupiga mwingi.
Tuna jambo letu, hatuna jambo dogo.
Katika siku hii ya lugha ya Kiswahili tunaadhimisha pamoja na wale wote wanaozungumza Kiswahili hapa Tanzania na kwingine kote ulimwenguni.
Hongera Tanzania.
Hongera Tanzania.
Hongera Tanzania.
Hongera Tanzania.
Heri ya siku ya Kiswahili duniani.